Wanawapeleka bara kukaa kule, manake unakuta most of the time ushago congestion ni kidogo sana.
Ehe. Yes.
Kuna viwanja vya kuchezea, kuna watoto kujifunza pia, maji huwa inachotwa mtoni, kuni wajue kutafuta, yani wawe responsible, sio kwamba umekaa nyumbani tu na mami na dadi.
Kweli? Kuna mtoni huko. Yes.
So now numbers ambazo zilitokea last week ni kwamba watoto wengi wa kike wamepachikwa mimba, watoto ambao wako chini ya umri, watoto ambao bado ni watoto wa kwenda shule, watoto ambao hawajui tofauti, mtoto ambaye hawezi kukupa consent ya kufanya tendo lile, na wewe mtu mkubwa ambaye ni mwanaume moja kwa moja bila haya, bila adabu, umeenda ukafanya tendo lile la utu uzima na mtoto ambaye yuko chini ya miaka.
Yes. Aha. We. Yes. Yes.
Alisikika Waziri Magoha akisema so those numbers they were exaggerated.
It's a lie.
It's a lie. Wakenya nao akina mama tukapaza sauti, wengine wakasema ni watoto ambao hawasikii, watoto wamefika umri ambayo ukimkataza ndio anafanya, usipozungumzia haguzi, ukimpiga anakuwa sugu, ukimkanya sasa umeharibu kabisa,
Yes. Yes. Ukimwambia usiende ndo anaenda.
ndio anaanza kufululiza safari.
Hey.
Nilikuwa nazungumza na mtu na nikamwambia ingelikuwa kipindi kile sisi tukilelewa, mi mamangu ilikuwa solution very easy.
Yes. Yes.
Alikuwa akiona nimekuja sana holiday najifanya mimi ndo najua kuperambulate, ni kama ambaye miguu imelambwa na mbwa, siwezi kukaa mahali moja kwa estate.
Yes.
Anani time tu samahani.
Aha.
Nikifika tu siku ile ni siku ya saluni, ananiambia njoo.
Yes.
Njoo nikufumue hizo nywele. Akifumua na kudunga msalaba roho safi na makasi.
Hey.
Yes, hizi ndo zinafanya sasa unaringia watu huku mitaani. Anakunyoa.
Anapiga X.
Yes.
We.
Yule ambaye alikuwa anajadiliana naye akaniambia generation ya sasa hivi itakuwa ngumu.
Hawezi.
Ukimnyoa mtoto ana commit suicide.
Yes.
Kwa hivyo hawaambiliki, hawasikii. Sijui maoni yako ni gani msikilizaji, lakini issue ambayo ilitokea watoto wa kike kupachikwa mimba ilifika bunge na majadiliano yalikuwa kama haya.
Strongest penalties that will be applied to the men who will do this is to scoop those engines, those reproductive organs that are performing this.
Hey. Hey. Hey.
Honorable Senator, maybe you may need to explain how the scooping is done and what do you mean, because otherwise it will be unparliamentary.
Hey. Scooping.
Mr. Speaker, sir, when I mean scooping, this is going to be done medically with no consent to remove the protective parts of men who have done this act so that men can learn. And I would wish only five to serve as an example, so that when you are there, you heal with the reasoning that what you did is not deserved in the country of Kenya and even in our generation.
Right, it is as simple as that. Na labda kama imekupita kidogo tu.
Penalties that will be applied to the men who will do this is to scoop those engines, those reproductive organs that are performing this.
You scoop.
Honorable Senator, maybe you may need to explain how the scooping is done and what do you mean, because otherwise it will be unparliamentary.
Mr. Speaker, sir, when I mean scooping, this is going to be done medically with no consent to remove the protective parts of men who have done this act so that
Protective part.
men can learn. And I would wish only five to serve as an example, so that when you are there, you heal with the reasoning that what you did is not deserved in the country.
Ah ah.
Right, tusiseme sana. Hakuna kitu ambacho kinakosa suluhu. DJ tena hakuna kitu ambacho kinakosa solution. Na pale what kind of a response is that? Atia. Mheshimiwa pale ameomba apewe mtu tano tu to serve as an example.
Yes. Hataki wengi. Yes.
Anasema kupeleka jela ama kufunga hawa watu ambao wanabaka watoto ama kupachika watoto mimba haisaidii.
Haisaidii. Yes.
Ataenda jela na akifika kule ataendeleza hiyo maneno.
Yes.
Because why? Bado atakuwa kuna gadgets zake intact.
Hey.
Solution ni nini?
You scoop.
To scoop. Mimi ningependa kutoa example.
Mm.
Ningependa kutoa watu ambao wako willingly.
Eh.
Si willingly.
Ndo kina nani hawa?
I'm looking at one.
Mimi.
Yes.
Mimi. Scoop.
Never ever. For why?
Anasema issue ni transformer ndio zinaleta shida. Msikilizaji, 0700 936,000, 0733 936,000. Na tafadhali, kama mheshimiwa bunge alitumia lugha ambaye ni safi, lugha nadhifu ya kueleweka, na wewe fuata mkondo huo.
Pia nawe hivyo hivyo tu.
Fuata hiyo hiyo barabara. Ikija sana lazima utaje tuzungumzie transformer.
Yes.
Lakini neno ni to scoop.
Scoop.
Hiyo ndio itakuwa suluhisho ama unapinga?